Nikarudia Uingereza. Wakati nirudia Uingereza, mi nilikuwa najua basi nimekuwa, yani niko pak. Nikajua niko na Roho Mtakatifu, niko na wamalaika, niko na uwepo wa Mungu, niko na nguvu za Mungu kwa kupitia mambo nilikuwa nasikia ndani yangu. Yani na mimi nikajisikia siko ule jinsi nilikuwa, najisikia niko tofauti. Nikafika Uingereza. Mpendwa, kumbuka mimi nilienda kumtafuta huyo mama juu ya shida nilikuwa napitia, juu ya mashida, challenge mingi nilipitia katika maisha yangu mpendwa. Kumbe wakati nitoka Afrika, nilitoka njo na majeshi ya giza, mapepo. Nikafika wakati hapa, nafika hapa, mambo yakawa mabaya, mambo yakawa machungu. Yaani nikaona kila kitu kikaanza badilika, mwili ukaanza badilika. Kumbuka hiyo mapepo alisema alinitia 40 na ngapi, sio kama ni 40 na ngapi alitia. Mpendo, ile mapepo ikaanza kula mwili wangu pole pole, nikaanza kugonda, mwili ukaanza kuchange. Yaani nilikuwa najiangalia hivi, najua mie sura yangu sio mie. Na yeye alikuwa ananipigia simu, unajisikiaje? Na mimi namwambia najisikia vizuri. Unaona nilifanyaga kama miezi misita hivyo, najisikia vizuri, niko sawa, nalala, sikukuwa nasumbuliwa na kitu. Lakini kitu kikanishangaza, nikawa najisikia sio mimi. Unaona? Unajua kitu tu cha giza kiingia maisha ya mtu, you can feel it. Unaona kuna mtu mwingine anakuwa na feel it, akiingia mnyumba ya mtu anasikia mapepo, you can feel, unasikia baridi, unasikia kama kitu kama hivyo. Mpendwa, nikafika mambo ikakuwa mabaya. Mimi hapo nilifikiri kama hivi gisi waliniambia kwanza kule kumlima, ananiambia mambo yako itakuwa mazuri hivi, tumekufungulia, hautakuwa na pepo hata moja, tumetosha zile mapepo zote. Umekuwa ulitupwa na mapepo, walikufungaga tangu ungali mtoto mdogo. Kwenu mko na vitu vya kutambikira, sijui kama unajua kutambikira. Kutambikira ni vitu vyenye wanasema wazee walikuwa wanaombaka zamani. Juu mimi natokea Burundi, Wanyarwanda na Warundi wako na vitu vya kutambikira. Wakasema oh, vile vitu vya watate ndio vilikuwa vinakutesa, vile mko na vitu vya kutambikira mfamili yako. Sasa watate wenu walikuwa wanavifanya wakaviacha, sasa vinawafuatilia, ndio maana ulikuwa unateseka kwa maisha yako. Bakanambia hivi, hautasikia pepo kumwili yako, hautasikia tu mapepo tote tumetoka, vitu vyote vya uchawi wa rozi walikuwa walikufanyia tangu ungali mtoto mdogo vimekwisha. Mpendwa, kweli sikufichiki. Nikafika huku Ulaya, nilikuwa vizuri, si miezi misita nalala, sisikii kitu mpendwa. Wakati mwingine zamani nilikuwa nikilala, wakati mwingine nasikia mtu anakia nalala mie, wakati mwingine nasikia kama wale wanaita wa mama de nuit, nasikia tu mapepo yananisumbua usiku, sikukuwa naelewa. Lakini wakati nilitoka kule kumlima, mpendwa, unifate, shetani ni muongo, iko na uponyaji wa short time wa uongo. Ndio maana mpendwa, mtu anaweza kukuombea kesho kasikia ule mtu amepona, wamemponesha. Inakuwa ni short time, siku kidogo, yani zinarudia dabo dabo. Ndio wanakuambia shetani akitoka anaenda kuleta saba saba. Sasa ndio system ambayo shetani anatumia siku ya leo, na wale watumishi wanatumia nguvu za giza, wanafanya system ya leo. Anakuombea leo, unapona, mwaka mmoja, miaka mbili, unaanza kusikia vizuri, unasema nimepona, unaanza kushuhudia. Kumbe hakuna uponyaji umepata. Yaani hao watu wa giza wanakuwa wanasikilizana, wanajua ni kitu gani kinakusumbua, ni pepo gani zinakusumbua. Wanakuwa wanainyamazisha, wanaambia nyamaza, umupatie muda kidogo, hata mwaka mmoja, miaka mbili juu, kisha watarudi. Na wakirudi, mpendwa, unaona shida yako inakuwa tena zaidi mbaya, unakuwa is too much than before, inakuwa worse than before. Kwa nini? Wana uwezo wa kunyamazisha hiyo pepo inakusumbua, wana uwezo wa kutosha hii mapepo.
Wana uwezo wa kutosha magonjwa. Mpendwa, magonjwa ni mapepo, mateso ni mapepo, uchawi ni mapepo. Wana uwezo, wana mamlaka ya kuondoa, ya kuambia mwache kwanza apumzike. Sasa wewe unaanza kushukuru Mungu na wewe unaanza kuwafuata, unawaamini. Shetani ni muongo. Mpendwa, shetani haponeshaki mpendwa. Shetani ni muongo mpendwa, mimi nakwambia mpendwa. Nikafanya miezi 6, nalala vizuri, sina shida, sisikii kitu. Acha miezi 6. Kwanza mbele nilirudi, acha nirudi nyuma mpendwa. Sitaacha kitu, nitasema chote. Wakanambia ingia kwa maombi ya siku 14. Kuna vitu vyenye Mungu atakufanyia. Mungu atakia kukutembelea. Mpendwa, nikatii hiyo sauti. Wakati nitoka Burundi, nikafika sasa huku, nikaingia kwa hiyo maombi siku 14 sikuli, nakula tu jioni, napo nakula tu mkate na chai. Njoo kisiwa inambia ufunge. Nakwambia watu wa giza wanafungaka. We mtoto wa Mungu, kama we hutaki kufunga, watu wa giza wanafunga. Huyo mama alikuwa anafunga 1 week. Huyo mama alikuwa anafunga 2 weeks, mwezi mzima hakuli, anakuwa anakula tu mafruits. Wanafunga. Wakanambia nifunge. Ase hiyo siku Mungu atakia kukutembelea, atakwambia jinsi utaanza kazi ya Mungu. Nikafunga, nikaingia kwa maombi. Ninaomba tu. Siku ya kwanza naomba, siku ya pili naomba, siku ya tatu hakuna kitu. Nikamwita naambia sasa ule Mungu mwenyewe alisema atanikuya, mbona yakuya? Paka nikamaliza maombi ya siku 14, sikuona kitu. Nikaishia hapo. Basi bakanambia huyo mama, nakumbuka wakati nimwambia akacheka. Cheko moya, cheko ya uchawi. Lakini wewe unashangazaka kweli. Mungu alikuya. Siki wapi nilimuona? Sikumuona. Mungu alikuya, ulikuwa pale saa 9 usiku. Alikuwa anasema wewe kumusikia. Mpendwa, sikumusikia. Bikaishia tu pale. Hiyo maombi 18, 14 nikaomba, bikaisha. Mimi nikaomba kwa ukweli na haki. Nifate mpendwa, kwa ukweli. Mungu aliona roho yangu. Nikaomba kwa ukweli na haki. Basi shida zikaanza. Mateso ikaanza. Kila kitu chote kikaanza fungwa. Nikaanza kuona mambo inaenda vibaya. Kweli nilikuwa na mashida, nikaona shida zinakuwa double. Nikaona raha nikakosa. Nikaanza kuteseka mpendwa. Nikaanza kuwa na mashaka, silali. Kila nilala nasikia kuko watu wananizunguka. Kila nikilala usiku nasikia watu yani wako munyumba yangu, wanaingia munyumba yangu. Yani nasikia siko mimi peke yangu. Nasikia nina watu, nina vitu vinanizunguka. Sasa kile hivi ile vitu vya kumwili vilishaga, yani ile miezi 6 sikusikia kitu chochote kinanitembea kumwili yangu. Lakini nikasikia tu there is a presence inanizunguka. Kuna vitu, kuna mapepo, especially nikilala. Nilikuwa naona siko mimi peke. Nilikuwa nasikia nina mavitu vinanizunguka. Yani unasikia you can feel it. Unajua Mungu alitupatiaga ile sense ya human being. Utasense vitu vibaya hata uoni, lakini utasense. Sasa na mie nilikuwa na neema wakati zamani nilikuwa na neema ya kuona mundoto, naona vitu, nasikia kama sauti, mtu ananambia mambo vitu vitakuwa. Nimeshaona wakati hata wa mwisho gisi Yesu atakuya, wakati nilikuwa sijaonana na huyo mama. Sasa nikaona vitu kama hivyo vya ndoto vinaenda enda. Sioni tena ndoto, nakuwa nasikia tu I'm not feeling well, nasikia tu there's something is missing in my life. Nasikia there is a presence ya mapepo, presence ya giza iko mu maisha yangu. Nakuwa namuita ule mama, naambia, mbona mimi sijisikia? Naambia hapana, unajua wewe una nguvu za Mungu. Hizo nguvu za Mungu kunazo, wachawi lazima wakutafute. Sasa yawa watu unasikiaga ni wachawi, wanakia kunyang'anya nguvu zako. Ule mama inaambiaka hivi, Kumbuka alinipatia nguo ya kuvaa, tulivaa nguo ya kufanana naye. Akaniambia chukua hiyo nguo kwenda nayo Uingereza na kuomba hiyo nguo, kamata uifiche, kusiwe mtu hata umoja ataonaga hiyo nguo au kuivaa, wewe tu. Sa utaanza kazi ya Mungu, ukuwe navaa hiyo nguo tu. Nifuate mpendo, ukuwe unavaa hiyo nguo na hicho kitambaa utie kukichwa, utaona venye Mungu atakufanyia. Usiache mtu hata umoja avalake hiyo nguo, utapata shida. Sikia mambo ya Mungu yo. Nikakamata hiyo nguo, nikakuya nayo, nikaitia munyumba, nikaificha. Na akanambia hivi, wakati wote nilikuwa nataka kuomba kuongezwa nguvu, ukuwe navaa hiyo nguo. Mpendo, nikakuwa navaa hiyo nguo, nikiingia kwa maombi, nikisikia sina nguvu, navaa hiyo nguo. Ni bubu, ilikuwa kama bubu, hizi ma Africa clothes. Nakuwa navaa hiyo nguo, nakuwa navaa hicho kitambaa, nikiingia maombi, navaa hiyo nguo, hivyo hivyo. Na nguvu kweli nasikia kama nguvu zinarudia. Akanambia hiyo nguo wakati utaanza kazi ya Mungu, njoo nguo utakuwa unavaa kufanya kazi ya Mungu, utaona venye Mungu atafanya kupitia hiyo nguo, njoo kwenye kutakuwa miracle of God. Sasa mpendo, usikie, kumbe kwa hiyo nguo God sijui alifanya nini, nguo alitia ndani uwezo wa giza, mamlaka za giza kupitia ile nguo, nguo tu ya kuvaa mpendo. Ndio maana unaonaga kuna wengine watumishi, unaona anakamata nguo anapiga watu, nguo na watu wanaanguka. Unaona anakamata ile nguo anarushia watu, chukua kitamba, ni vitu kama hivyo mpendo. Unajua shetani kuna system nyingi. Wengine wanaweza kumwambia kamata kitambaa, hiyo cho kitambaa tu kitie kukichwa, kichwa kinauma, utapona, utafunguliwa. Mpendwa, mkue hange mpendwa. Mimi naleta ushuhuda ni juu nikusaidie mpendwa, ufungue macho, kuwa hange na mambo ya vitambaa, juu na mimi nimepewa hizo nguo, nikazificha hizo nguo, nikawa nazivaa. Sasa walinambiaga hivi eti kuna siku yenye malaika wa Mungu atakuja, itakuwa ni saa 9 ya usiku. Au malaika njoo watakuambia jinsi ya kuanza kufanya kazi ya Mungu. Hatujui siku watakuja au saa watakuja, lakini hao malaika njoo watakwambia jinsi utaanza kazi ya Mungu. Usiende kujipeleka kwa kazi ya Mungu, kuanza kutumika kazi ya Mungu. Acha hao malaika siku watakuja njoo watakwambia jinsi utaanza kazi ya Mungu. Itakuwa ni saa 9 ya usiku. Usiende kukanisa hata moya, sababu kuko watumishi wengine watakunyang'anya hizo nguvu. Mimi walikuwa wananiambia ni nguvu za Mungu. Kuko wengine watumishi utakutana na wagiza, anaweza kunyang'anya hizo nguvu, anakutosha hizo nguvu. Kumbe mie balisha niingiza nguvu za giza, sina habari mpendwa. Balisha ni initie ile kunibeba mlimani mpendwa, njoo kwenda kunitosha kafara. Kumbe naingizwa sasa mu Freemason, naingizwa mubuchawi, sijui kile kitu kiliingia kumugongo, njoo ile nyoka walitia kumugongo wangu, nyoka ile ya wanabii wa uongo, ile inasemaka kunabii wa uongo, nyoka ile ambayo inafanyaga ma miracles, iko katika Ufunuo 16 mstari wa 17. Unaweza kusoma ukasikia mpendwa. Ile nyoka wakaingia, ikaingia sasa ndani yangu, ikaenda ikaikaa hapa kumgongo. Sasa iliingia ikakamata huyu mfupa wangu wa mgongo huyu, njoo ikajizungusha hivi mpaka kukichwa yangu hapa, ikaikala. Yaani ni kama cobra, unajua cobra inakuwaka hivi. Ikaenda ikaingia ikaikala mpaka hapa. Njoo ile nyoka ambaye wanabii wa uongo wanatumiaka na kufanya mamiracles, njoo yenye nimetiliwa, wakaniingiza sasa mu uchawi takatifu. Wanatumia jina la Yesu, Wanaita jina la Yesu, wanafanya miracles, wanatosha maunabii, lakini behind mwenye iko na basemesha ndio hiyo nyoka. Kumbe yule mama aliniintroduce, amenitosha kafara mu Freemason. Sikujua mpendwa. Basi nikaanza sasa mateso gisi nikokwambia, mateso ikawa mengi sana maisha yangu. Ikawa silali, nikilala nasikia kitu kinatembea mwili, nikilala nikaona siku moja niko nalala hivi, nikasikia kama mwili wangu na nikasikia kama ni kama nililala, nikasikia kama narudia pa. Nikasikia kama my spirit ilitoka kisha mimi narudia, ni kama gisi naingia kwa mwili yangu narudia. Nikashtuka, nikasema hii mambo ni vitu gani? Ni kama gisi mimi nilitoka, nimebebwa, nimerudishwa. Sasa nakumbuka kuna mtu nilikuwa nalala naye, tulikuwa tunaikala naye, akanambia hivi, kila siku usiku nakuona unaenda, unaendaka wapi? Mimi naambia mimi siendagi fasi. Kumbe nini mpendwa, ule mama alikuwa anakia kamata spirit yangu anaibeba. Kama alikuwa anaibeba wapi ndio sijui mpendwa. Siku moja nikalota. Nikaingia maombi. Nikalota. Nikaona, siku sikuwa maombi, sorry mpendwa. Nikalota navalishwa, naona kama niko kupati. Unaona party ya graduation, unaona kama watu wa university wali graduate, zile manguo za graduation na ile mahati wanavaa, ile manguo ya graduation, nikaona na mimi naivaa, na watu tunavaa tuko wengi. Nikawaona watu sikuwajua, lakini nikaona kama mama kamoya kako pale kanajificha. Yaani kanajificha sura, mimi watu wote nimewaona, yes kumuona. Nikaona wananikaribisha mpendwa, wananipigia makofi, congratulations, congratulations, congratulations. Yaani wananicelebrate. Nikaona walipika chakula hapo fasi. Ilikuwa ni mchana mpendwa, usingizi umenibeba. Njoo nikaona hiyo mambo mpendwa, nikaona wananikaribisha congratulations. Nikaona watu wengi wamejaa, wamegraduate, yani watumishi wengi, lakini sikuwajua. Nikaona ni watu wengi, kisha nikaona wakapiga chakula wakakula, nikaona na mimi wanakula, nikaona wananikaribisha ni mie, wananiambia congratulations, karibu, you are welcome. Kumbe mpendwa, naingizwa muuchawi pasipo kujua. Ile ndoto nimeona ilikuwa ni kunikaribisha, wame finish kazi yao. Ule mama kunibeba mlimani ilikuwa ni kwenda kunitosha kafara, mimi nimtumikie shetani. Kumbuka alisema nimeona una nyota nzuri. Kumbe akachukua ile nyota yangu, aliona wito wa Mungu niko nao, akataka sasa mimi nimtumikie shetani. Alimutuma mulete anitumikie mimi, asimtumikie Yesu. Usikie mpendwa, mateso ikakuwa mingi sana, nikateseka teseka, mambo ikakuwa magumu. Nakumbuka siku mwaka naambia, tulibakia tu tunaongea, tunakuwa in contact, nikiota kitu namwambia, nikiona kitu namwambia, tukawa warafiki kweli. Lakini kila siku nilikuwa naambia, mbona mimi niko nalota niko naenda kwa makaburi? Mbona mimi nalota uko wakati mwingine niko nalota jioni nikilala tu mimi namuona yule mama ananibeba makaburini. Mimi naambia mimi niko nanibeba makaburi. Asema hapana, sio mimi. Unajua kuna watu wanajigeuza kama sura. Watu wanajifanya wewe wanataka kunichonganisha na wewe. Nikamwambia hapana. Mimi niko nakuona kuna nibeba kwa makaburi. Na unaona vitu yani sio vizuri vizuri. Nakuwa naongea na mtu mmoja, kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naambia, sasa wewe unaonaga tu vitu vya uchawi, vya mbambaya. Kwa nini unaonaki malaika wa Mungu? Au unaonaki vitu vya Mungu? Kumbe hajui, nami sijui. Upendo nikakuwa naongea, nasikia tu roho yangu mashaka. No, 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 something wrong with my life. Sasa sina wa kuambia. Mwenda ambia tu niyo mama. Kila nikimwambia uko sawa, uko sawa. Mpendwa, siku moja usiku nalala. Nalala tu kadogo hivi, nilikuwa kama nasinzia hivi, nikasikia kama mtu yuko ananikulisha nyama, nakula nakula nakula. Na hii nyama ilikuwa kama ina uterezi. Yani uterezi. Nasikula hiyo nyama, niko nakula. Niko nasikia nyama, nakula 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 nakula. Asubuhi nikakuwa nasikia kama nikanyama kama kamutoto. Unajua kako uterezi terezi. Nikashituka.
Hakuna damu, sikukuwa na damu mpendo. Nikashituka, nikasema my God, mimi nakula vitu gani? Nikasikia kama mate mkinywa yangu, mate, nasikia kama nataka kutapika, nasema no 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 no, there's something nilikula mie. Nasikia tumbo inanivimba, nasikia oh, kinywa yangu. Kumbe yule mama alikuwa kunikulisha nyama ya mtoto usiku nalala. Basi nikawa tu nasikia tumbo langu. Mimi sasa nikasikia sauti inaniambia ingia mu maombi. Kesho sitoki, baki mu maombi. Nikapata ingia mu maombi, nikaanza omba, omba na mlilia Mungu, nasema please. Hiyo siku nilimuita asubuhi, nikaamka, nikamwambia mimi nilota niko nanikulisha nyama ya mtoto. Mimi niko nasikia navisikia mubaya. Juu hiyo siku nilamkaga sikuli, nasikia kama kutapika, nasikia sina kiu ya kitu, nasikia tumbo inavimba. Ule mama akaniambia usijali, bali ni wachawi wanakukulishaka vitu mubabu usiku. Ngwana tena si wanatukulishaka vitu usiku, haitakuwa kitu, haitakufanya kitu. Ngo haitakufanya. Nikamwambia no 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 no. Mimi nika sasa mie juu mimi nazoea maombi, napendaka maombi sana. Mie sasa kitu cha kilinisaidia nilikuwa nasikia sauti ya Mungu inaniambia ingia kwa maombi. Mimi naingia tu. Sikuwa na ya Mungu ananiambia njia nini niingie kwa maombi. Nikawa naingia kwa maombi. Nikawa naomba. Naomba hiyo siku niko nalilia Mungu, naambia Mungu kama nilikula kitu kisi nizuru kitoshe. Vitu vile nilikula mimi nilikula kama nyama ya mtoto, nisaidie. Kama ni mchawi nikulisha usiku tosha. Ule mama akanambia hivi, kamata chumvi na orange itakutosha kichefuchefu. Unajua mchawi ni mjanja sana. Anajua wenyewe iko na kufanyia na anajua wenyewe anaweza kukutunzisha navyo. Akanambia kamata orange. Mimi nikamwambia hapana, mimi niko maombi, nimeingia maombi ya siku 3. Sitakula, nasikia tu niongea, aseme hapana, hata uko mu maombi, kamata tu ndimu, orange uchange na chumvi kisha ukule, itakusaidia kile kichefuchefu kitaisha. Alikuwa anajua ni kitu gani alinikulisha usiku, ni kitu gani alinipatia nikule usiku. Mimi nikakamata, nikawa niko mu maombi, lakini nakamata ile nakamata orange, fresh orange, na ikamua natia chumvi. Unajua kama kuna kichefuchefu binatoshaka kichefuchefu, ndio dawa alinipatia mpendo. Nikakamata nikawa nakula chumvi na lemon. Siku kama 1 week, 2 weeks, nilifanya mwezi mzima mpendwa, sikuli nyama. Nyama nikaichukia, nilikuwa nasikia kinya, sikuli vizuri, kile nikikula nasikia tu something wrong mpendwa. Tukaishi tu hivyo na hiyo mama. Kuna wakati tena mwingine hivyo mama yangu ikawa kama sijui aliongea na mtu gani, na yeye akapata mtu kama mtumishi, bakawa anaongea naye wa Rwanda, huyo mtumishi wa Burundi, huyo mtumishi mwingine akaambia, akasema mimi nataka, mama akasema muombe na mtoto wangu, watoto wangu wakiolewa wanachika, nataka ole. Sasa huyo mtumishi akanitaga, nikamwambia, akanambia mama, wewe una nani, sio bwana wako yuko na shida, mwenye shida ni wewe, wewe ndio uko na shida. Sasa huyo mtumishi nakumbuka akanambia kesho asubuhi nataka tuanze maombi kuomba pamoja na wewe. Sasa uone, sasa usikie vitu vile happen. Mimi nikasema mimi sitaki watumishi waniombeombe, mimi tayari niko na nguvu za Mungu ndani yangu, tayari niko sawa. Si bashaambia kule kumlima niko na nguvu za Mungu, why nahitaji tena watumishi kuniombea? Sasa alinitia kitu kimoja ndani ya roho yangu kunionyesha kama watumishi wote ni watu wabaya. Kunionyesha kama usisogeleage hata mtumishi hata umoya. Sasa mimi sikuwa napenda hata maombi yao. Nikasema atajijua, nikamuignore huyu mtumishi. Kumbe ningejuaga, ningesikiaga, lakini juu nilikuwa nishafungwa, nishakamatiwa tayari na shetani na nishawekewa vitu, hakuna gisi ningemsikia huyo mtumishi. Kitu kilinishangaza mpendwa, asubuhi nakumbuka ule mama akanitumia message akanambia hivi, vitu vyote viko nafanya niko naviona. Vitu vyote viko nafanya navijua. Ukumbuke kama uko kumikono yangu. Njo kwenye wiko. Mpendwa, ile message ilinishitula. Nikasema kwa nini ananiambia hivi? Aseme usisubutu hata mtumishi hata umoja kuitika kuombee. Sasa mpendwa, alijua kama mimi naongea na ule baba mtumishi wa Mungu.
Nikashituka, mashaka ikaanza kuingia ndani yangu, mashaka ikaanza kuingia ndani yangu. Kwa nini iko ananiambia hivyo? Alijua aye. Kwa nini anasema iko na maisha yangu mikono yangu? Usisahau kama mimi ni kama mama yako wa kiroho. Jua alikuwa ananiita mimi ni mamake wa mimi ni mtoto wake wa kiroho. Na kule kumulima ile mapepo yake ilimwambiaga huyu ni mtoto wako wa kiroho. Kama nasikia alikuwa na shida ya kuzaa, kama alikuwa anaomba mapepo yake uzazi, mapepo yake kama alikuwa anamwambia tunakupatia mtoto, njoo akasema mimi ndio mtoto wake. Na kila wakati alikuwa ananiambia kazi yenye mimi niko nafanya mimi utaifanyaka wewe. Hata nikufe nifate mpendo utaifanya. Sababu nisha kupatia nguvu zangu zote. Uko kama 50% yangu, uko kama hafu yangu. Ukumbuke kama nilivalishaka nguo ya kufanana. Maana yake mie ni yeye na yeye ni mie. Mpendwa, shetani ni mubaya. Shetani ni mubaya. Basi mpendwa, akawa na control maisha yangu. Kila nikifanya anajua. Nikihuzunika anajua. Kupitia nini? Alishakuwa na communication. Alishanifanya mimi ndio yeye na yeye ndio mie. Yani chochote nikikuwa na huzuni, nikikuwa na shida anajua. Kwa tunaongea kwa telefoni, mimi nikaona tu ni kawaida, ni mamangu wa kiroho. Nikamkamata mamangu wa kiroho. Mpendwa, sasa siku moja sikie mambo yenye iko. Siku mwaka anambia hivi,